Sasa, funguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi wa Yesu, pokea kufunguliwa kila mapepo, kila yote yaliyotoka, toka kwa maisha yake.
Rakatatata. Kuna moto wa Yesu unatembea. Kuna moto wa Yesu unatembea. Afya yako itafufuka, watoto wako utapewa.
Achilia baraka zao, achilia mafanikio yao. Roho ya umaskini uko mateka, toka kwa maisha yao.
Chomeka, chomeka, chomeka. Farisayo wa magonjwa, hiyo ni damu ya Yesu. Chomeka, chomeka, sikuachi. Kaka, kaka, kaka. Chape ya moto.
In Jesus' name, you are free.
Ibakie kuwa vile. Oh, Shekinah glory.
You are free now. In Jesus' name. Total deliverance.
Na kitabu ni kile cha Luke, tutaanza pale. Kitabu ni kile cha Luke 18. Tutasoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, tufike wa 8. Na kutoka pale tuende mahali pengine, na Yesu atatenda kwa yote. Kitabu ni kile cha Luke mtakatifu, pale 18, tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kitaka Luke chapter 18 verse 1 up to 8, hapo Mungu atatenda kwa yote. Kumbuka topic yetu inasema enenda tena na tena, tena na tena pasipo kuchoka. Watu wanashindwa na kuona Mungu maana wanaenda mara mbili tayari ni hivyo tu. Unapata mtu hayuko serious. Lakini hapa inasema enenda tena na tena, utauona mkono wa Bwana. Kama umefika hapo sema amen. Hallelujah. Luke chapter 18, tuanzie mstari wa kwanza. Akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Mstari wa pili akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu wala ajali watu. Mstari wa tatu, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Bwana wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Mstari wa 6, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Mstari wa 7, na Mungu je atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Mstari wa 8 na wa mwisho, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasema enenda na tena enenda. Maana wakati mtu ameokoka, wakati Mkristo ameokoka, unapata tu wakati anaendea baraka zake, anaenda tu safari ya kwanza, ya pili, na Mungu huwa hesabu kama mwanadamu. Mungu vile huwa anahesabu, si vile watu huwa wanahesabu. Na tazama hapa ni mfano ulikuwa unapeanwa ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa mjane, na yule mwanamke akiwa mjane kukawa na kadhi fulani katika ule mji, na yule mkadhi alikuwa na deni ya huyu mjane, lakini yule mjane hakuchoka na kuenenda kwa yule kadhi kudai haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mjane angechoka sababu anaona huyu kadhi ni tajiri na ni mtu ajali, ni mtu hata aongopi Mungu, ni mtu hata ashughuliki, ni mtu ako tajiri sana, anaweza nifanyie kitu chochote. Lakini Biblia inasema yule mjane hakuchoka na kuenenda kila wakati kumwambia nadai haki yangu, nipe haki yangu. Na hapo chini Yesu akapeana mfano akasema, kama huyu mjane anamwendea huyu kadhi kila wakati kudai haki yake, itakuwaje kwa watu wa Mungu? Itakuwaje kwa watoto wa Mungu kama wewe na mimi, kama watamwendea Bwana kila wakati wakidai haki zao, hapo watapewa upesi kila wanataka.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamwendea Bwana, usimwendee safari moja ama safari mbili. Maana kuna watu wanatafuta Mungu wakiwa wamelegea, wakiwa ni kama wanaogopa, wakiwa ni kama mikono yao haina nguvu. Lakini Mungu anataka tukue kama yule mama alipoendea haki yake kwa yule tajiri. Hakika hakwenda mara moja, alimwendeendea kila wakati. Anasema nadai haki yangu. Akikakaa namuona ndio huyu tena, anasema nadai haki yangu. Akikakaa namuona tena. Yule mjane alikataa kuchoka. Pokea neema kukataa kuchoka. Mwendee Yesu kila wakati, hakika atakupea kile unahitaji. Akamwendeendea. Yule kadhi akatazama, akasema mimi simjui Mungu na siogopi Mungu na sijali watu, lakini huyu mjane amenisumbua kushindia kukuja mahali hapa kila wakati. Haki yake nitampatia haende, maana ni kama naona ananisumbua. Na hapo ndipo Yesu akasema, itakuwaje kwa watoto wa Mungu iwapo watamwendea Bwana kila wakati? Kila wanahitaji lazima watapewa katika jina la Bwana Yesu. Pokea neema kutokuchoka. Kataa kuchoka, mwendee Bwana. Umwendee Yesu kila wakati, umwendee Bwana. Hata ukiona majaribu, mwendee Yesu. Hata ukiomba leo usichoke, kesho omba tena. Hata ukifunga uone itafanyika, funga tena. Hata ukiona unachukiwa, wewe usijali hiyo ya watu, wewe mwendee Yesu tena. Hata ukijaribu kumwimbia Bwana inakataa, mwendee Yesu mara tena. Umwambie nataka hii huduma na inakataa. Na ukiendelea kumwendeendea tena, hakika ataangalia. Ashangae nani huyu anaomba. Kuna sauti nasikia kila wakati ikilia, ikiomba, ikinitafuta, na sauti hii ni ya nani? Na hapo ndipo Mungu atatazama, kwa sababu ya kumwendeendea atakupatia haki yako. Pokea neema kupewa haki yako kama yule mjane katika jina la Yesu Kristo. Mtu anaingia ibada ya mchana kidogo anachoka tu. Anaanza kutembelewa na wageni. Anasema leo nasikia nimechoka. Maana shetani hataki umwendee Mungu kila wakati. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kila wakati, wakamwendea Mungu kila wakati. Wanateswa ni sawa, lakini wanamwendea Mungu kila wakati. Yule mama anaitwa Hana, alikuwa anadhihakiwa na Penina, na yule Penina ako na madharau, na kuna mtu hata siku ya leo anasumbuliwa na Penina. Lakini cha muhimu, Jehova anasema pokea neema kumwendeendea kila wakati. Yule mama akaona mimi sina chochote, akaenda Shilo akamwendea Bwana. Alienda Shilo, mahali pako na Mungu. Lazima uende mahali pako na sanduku la agano. Kuna maombi hata ukiombea kwa nyumba haitafika mbinguni. Kuna maombi hata ukiombea kwa nyumba haitapita mahali. Lazima uende mahali pako na sanduku la agano, mahali pako na moto wa Yesu. Akaona wacha nimwendee Yesu, wacha nimwendee Mungu mara tena Shilo. Vile umefika mahali hapa ni Shilo. Akamwendea Mungu tena Shilo. Akafika Shilo, akamuita Bwana, akamuita Bwana, akaendea Mungu mbele tena, akamuita Yesu, akaambia Bwana, naomba Bwana upate kunibariki. Na kama angemwendeendea Mungu hangepokea Samueli. Pokea neema kutokuchoka. Endea Bwana, endea Bwana. Go again and again. You will see the hand of the Lord. Songa kabisa kabisa kabisa, utaona mkono wa Bwana. Penina angeshindwa. Alishindwa wakati huu mama alijikaza kwenda tena na tena. Kufika Shilo kuomba siku ya kwanza, hakuna kitu kinaonekana. Siku ya pili hakuna kitu kinaonekana. Mwaka unaisha, hakuna kitu kinaonekana. Mwaka wa pili unaisha, hakuna kitu kinaonekana. Lakini yeye achoki na kumwendea Bwana kila wakati, mpaka siku ikafika akaweka nadhiri, akaomba maombi, akaonekana ni kama mlevi. Na hapo ndipo mbingu yake ilifunguka. Pokea neema kumwendea Bwana. Go again and again, you will see the hand of the Lord.
Twende tusome mahali pengine. Hey, First King chapter 18. First King chapter 18. First King chapter 18. Mfalme wa kwanza kifungu ni kile cha 18. Tutaanzia mstari wa 41. Mstari wa 41. Mfalme wa kwanza kifungu cha 18. Tuanzie mstari wa 41. Mfalme wa kwanza kifungu ni cha 18. Tuanzie mstari wa 41. Hapo tu tukiteremka na Yesu atatenda. First King chapter 18 verse 41. First King chapter 18 verse 41 hapo, na Yesu atatenda kwa yote. First King chapter 18 tuanzie mstari wa 41. 41, na Mungu atatenda kwa yote. Biblia inasema hivi: naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka hule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. 42. Basi Ahabu akainuka ili hale na kunywa, na Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akashujudu kifundifundi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. 44, 44. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni kidogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tazama ni Eliya. Na hapa kuna pointi siko mahali hapa. Wakati unapomwendea Bwana, unapoendea Mungu kila wakati, usiongope adui. Ahabu alikuwa mahali pale kama adui kupiga Elijah ili asiendelee kumwendeaendea Bwana. Wakati unapojitolea kumwendeaendea Bwana, ujue kuna Ahabu atainuka kukupiga wewe. Kuna adui atainuka kukwambia unashinda kwa hekalu. Kuna Ahabu atainuka kukwambia kwani unaomba kila wakati. Kuna Ahabu atainuka kumwambia kwani unashinda kila wakati kusema umeokoka. Utapata kuna mtu anakupiga. Na hivyo ndivyo ilikuwa kwa Ahabu. Hataki kuona Elijah akimwendeaendea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana inasema ya kwamba huyu mtu wa Mungu alikuwa na imani, akapanda kwa mlima. Ukitaka kushinda adui, lazima ukuwe mtu wa kuomba. Na utakuwa mtu wa kuomba, hiyo ni njia kumwendeaendea Bwana. Wakati unapofunga, wakati unapoomba, wakati unapoamini, hiyo ni njia kumwendeaendea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akawa mahali pale anaendelea kupanda kwa mlima, na pale kwa mlima akapiga magoti, lakini akaita mtumishi wake akamwambia, enenda kwa Ahabu mfalme wa Israeli ukamwambia ya kwamba ajiandae kwa kuwa kuna mvua tele mbele. Lakini Ahabu ni kama kuamini, maana Biblia inasema ile nchi haikuwa na mvua kwa miaka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtumishi alipoambiwa enda katika bahari uangalie kama unaona kitu, akaenda akaangalia mara ya kwanza, akasema sijaona chochote. Akarudi kwa Elijah akamwambia sijaona chochote. Akamwambia panda tena, kwea mara saba, kwea mara saba. Hata wewe kwea mara saba. Pokea neema kukwea mara saba.
Utaona wingu kama mkono wa mtu. Kwea mara saba ukimwendea Bwana. Wakati unapomwendea Bwana, usikwe mara ya kwanza, usikwe mara ya pili uchoke. Na ujue Mungu hahesabu kama mwanadamu. Unaweza kuona ni kama Mungu anahesabu kama mwanadamu, lakini Mungu hahesabu kama mwanadamu. Yule mtumishi hakuwa na imani, lakini Elijah akamwambia ukwee mara saba. Akakwea mara saba, akasema naona kawingu kama mkono wa mtu. Na kutoka mahali pale mvua ikanyesha, mvua ikanyesha, mvua ikanyesha. Pokea neema, mvua inyeshe kwako katika jina la Yesu Kristo. Wakati utapokea nguvu ya kwenda tena na tena, wakati utapokea nguvu ya kutokuchoka, hata kama utaona Ahabu, Ahabu wa magonjwa, Ahabu wa mateso, Ahabu wa kukutusi, Ahabu wa kukuambia wachana na Mungu, wewe usiangalie mambo ya Ahabu, angalia Jehova. Kazi yako ni kupanda milimani. Pokea neema kupanda kwa mlima. Kupanda kwa mlima ni kuomba. Pokea neema maombi zaidi katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuwa unachekelewa, unaweza kuwa kuna hali fulani inasumbua maisha yako, lakini tazama yule Elijah alikuwa anatafutwa na Ahabu, lakini hakuona kutafutwa. Alikuwa anataka kuuawa na yule Yezebeli, lakini hakuona Yezebeli. Usione nguvu ya adui, usione nguvu ya adui. Tazama mbingu itakupigania. Cha muhimu ni kumwendea Bwana, kumwendea Bwana. Go again and again. Enda tena na tena na tena, enda tena na tena na tena. Wakisema hautazaa, wewe usisikie hiyo yao. Wewe enda na tena na tena. Pika magoti mbele za Bwana, tolea Bwana sadaka, vunja madhabahu. Wakisema utakaa kwa ndoa, enda kwa Mungu tena na tena. Akaambiwa kwa mara saba, kwa mara saba, kwa mara saba. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kukwea mara tena. Usichoke, usichoke, usichoke. Kuna watu walikuwa wanachoka, kuna mama alikuwa anachoka, kuna baba alikuwa anachoka, kuna mtu alikuwa anasema nasikia ni kama anachoka, maana kuna njaa, maana kuna majaribu, maana kuna mateso, maana kuna kukataliwa, maana kuna kudhihakiwa. Lakini ujumbe anasema go again and again, enenda tena na tena, enenda tena na tena, funga tena na tena, mulilie Bwana tena na tena, mulilie Bwana tena na tena, omba tena na tena, lala chini mbele za Bwana tena na tena, usichoke. Mvua itanyesha, mvua itanyesha. Ikifika mara ya saba, ikifika mara ya saba ya Mungu, ikifika mara ya saba ya Mungu, mvua itanyesha. Hata kwa ya madhabahu mvua itanyesha. Mara saba ya Bwana ikifika, tutanyanyuliwa na Bwana. Mara saba ya Baba ikifika, tutainuliwa na Jehova. Hatutachoka na kutazama kawingu, hatutachoka na kutazama baharini, hatutachoka na kutazama mbingu, hatutachoka na kumuita Bwana, hatutachoka na kumwendea Bwana. Tutamwendea zaidi, tutamwendea leo, tutamwendea kesho, tutamwendea kesho kutwa, tutamwendea, tutamuita, tutafunga, tutalala chini, tutapiga magoti, tutaomba Bwana, tutapanda kwa milima, tutamwendea Bwana mpaka ile siku, mpaka ile siku Bwana atatenda. Na hivyo ndivyo itakuwa kwako. Pokea hiyo neema zaidi katika jina la Yesu Kristo. Shika hiyo neema zaidi. Unaomba siku ya leo, unamtafuta Mungu leo, unasikia umechoka. Mwaka uliopita ukasikia umechoka, na mwaka huu unasikia ni kama umechoka. Sisi ni wale hatuchoki. Kataa kuchoka, kataa, kataa kuchoka, kataa. Wewe ni yule mtumishi wa Elijah aliambiwa enda tena, kwea tena, kwea tena. Pokea nguvu ya kukwea, pokea nguvu ya kukwea kwa milima, pokea nguvu ya kushinda majaribu, pokea nguvu ya kushinda majaribu, pokea nguvu ya kukwea kwa milima, pokea nguvu ya kushinda Ahabu, pokea Nguvu ya kushinda Ahabu, pokea nguvu ya kushinda majaribu, pokea nguvu, pokea nguvu. Kataa kuchoka katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni wale hatuchoki, tutamwendea Bwana, tutamwendea Bwana, tutamwendea Bwana, tutalia mbele za Bwana, tutarukaruka mbele za Bwana, tutamuita Bwana hata kama hajatenda na hata kama hatatenda. Ipo siku itafika atazame aseme, hakika huyu ni nani? Hakika sauti ni ya nani? Kuna mtu nimekuwa nikisikia sauti yake kila wakati na kilio chake kila wakati, na hapa ndipo mvua itaachiliwa. Pokea neema, mvua iachiliwe kwako, mvua iachiliwe kwako, mvua ya kupona, mvua ya kupona, mvua ya baraka, mvua ya kuinuliwa, mvua ya kubarikiwa, mvua ya kupiganiwa, mvua ya kupiganiwa katika jina la Yesu Kristo. Cha muhimu usichoke na kukwea, usichoke na kumwendea Bwana, usichoke, usichoke na kumwendea Bwana. Oh my Father, usichoke, usichoke Baba, tutachoka. Simama na miguu yako, simama na miguu yako, simama na miguu yako, usonge kwa madhabahu. Mwambie Bwana, wewe ni yule hauchoki, hauchoki. Baba, sisi ni wale Baba, oh my Father, hatuchoki na kukuendeandea kila wakati. Oh, enenda tena na tena, enenda tena na tena, hata kama hali iko aje, enenda tena na tena, enenda tena na tena, tena na tena, tena kwa imani, tena na tena kwa imani, kwa imani, kwa maombi. Aliona atashinda Ahabu kwa mikono mitupu, akapanda kwa mlima, akakwea kwa mlima. Songa kwa madhabahu ya Bwana, ukiinulia Mungu mikono, mwinulia Mungu mikono, mwinulie Yesu mikono. Baba Yesu wa mbinguni, inulia Mungu mikono, anza kuomba mbele za Bwana. Usichoke na kuenenda mbele za Bwana, usichoke na kumwendea Bwana, usichoke, usichoke, usichoke. Baba, sisi ni wale hatutachoka na kukuendea kila wakati. Sisi ni wale hatutachoka na kukuita kila wakati. Sisi ni wale hatutachoka na kukuinua kila wakati. Maana yule mtumishi hakuchoka, akaambiwa enenda mara tena, enenda mara tena, enenda mara tena. Alipoenda akasema, nimeona kawingu kama mkono wa mtu, kama mkono wa mtu. Na pale ndipo mvua ilinyesha katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo mvua itanyesha kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wakati unapomwendea Bwana pasipo kuchoka, lazima mbingu itazungumza. Ni kwa ajili ya maisha yako. Lazima Bwana atafungua milango na njia. Ni kwa ajili ya maisha yako. Lazima umwendee Bwana kila wakati. Yule mtumishi wa Elijah akawa ameenda mara ya kwanza, akasema sijaona chochote. Kuna mtu anasema hakuna kitu ameona. Kuna mtu anasema nimeomba na sijaona chochote. Kuna mtu anasema nimefunga na sijaona chochote. Kuna mtu anasema nimekaa kwa hekalu na sijaona chochote. Kuna mtu anasema tangia niokoke sijaona chochote. Lakini niko na ujumbe jioni ya leo nakwambia, usichoke na kumwendea Bwana. Usichoke na kumwendea Bwana. Go again and again. Utaona mkono wa Bwana. Usichoke na kumwendea Bwana. Yule mtumishi akaambiwa na Elijah, enenda katika bahari tazama. Akatazama akasema sijaona kitu. Akaambiwa nenda tena, enenda tena. Hata wewe nenda tena, enenda tena, angalia tena, tafuta Mungu tena, utaona kawingu. Alipanda mara tena, akaambiwa kwa mara saba, akasema nimeona wingu kama mkono wa mtu. Na hapa ndipo mvua ilinyesha katika nchi ya Israeli. Na hivyo ndivyo mvua itanyesha kwa maisha yako. Wakati hautachoka na kukwea kila wakati, wakati hautachoka na kumwendea Yesu kila wakati, hakika mvua itanyesha kwa maisha yako. Omba, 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 omba Bwana, omba Bwana, omba Bwana, omba Bwana, omba Bwana. Usichoke na kuweka kinywa chako maombi. Oh my Father, Jehovah, Jehovah, shuka, shuka kwa ibada ya mchana leo, shuka kwa ibada ya mchana leo. Kataa kuchoka, Hata watu wakiongea vibaya, kataa kuchoka. Hata watu wakikuita majina, kataa kuchoka. Wewe mwendee Yesu kila wakati. Yule mama mjane alikuwa anadai haki yake kwa yule kadhi, kitabu kile cha Luka 18, na hakuchoka na kudai haki yake kwa yule kadhi. Yule kadhi akasema, hata kama sijaokoka, lakini huyu mama amenidai sana, apewe haki yake. Na hapo ndipo Yesu akauliza, kama huyu anapewa haki yake, je, na watu wale wanaompenda Mungu wakimwendea Mungu kila wakati watapewa haki yao upesi katika jina la Yesu Kristo. Hata wewe utapewa haki yako upesi, utapewa haki yako upesi, utabarikiwa na Bwana, utainuliwa na Bwana. Cha muhimu usichoke, mwendendee Bwana kila wakati, endea Bwana kila wakati, na mbingu itafunguka. Ni kwa ajili ya maisha yako. Rikatarabozeketerebaseke. Oh my Father, hatutachoka Baba. Mimi sichoki Baba, sichoki, sichoki Baba. Hatuchoki mahali hapa, hatuchoki Bwana. Hata kama unaona Mungu hajatenda. Biblia inasema yule Hana alipokuwa tasa, Penina akiwa amebarikiwa na watoto, na yule Penina akawa anadhihaki, yule Hana anacheka yule mama, lakini yule mama kila wakati akamwendea Bwana. Kule Shilo hakuchoka na kumwendea Bwana Shilo, hakuchoka na kwenda Shilo kumtafuta Bwana. Na kule Shilo Mungu akakuja akaleta Samueli, akaleta Samueli. Samueli alipatikana wakati huyu mama alimwendeandea Bwana. Samueli alipatikana wakati mama yake alimtafuta Bwana, alimuita Bwana, alimwendeandea Bwana. Usichoke na kumuita Bwana, Samueli wako atafika kwa mikono yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, nitakuendeandea kila wakati, nitakuja tena na tena, nitafika tena na tena, tena na tena, nitabisha mlango. Usichoke na kubisha mlango tena na tena, bisha mlango. Ukibisha wakati wa kwanza uone hakuna kawingu, umbishe wakati wa pili uone hakuna dalili. Usichoke na kuendelea kubisha, kumuita Bwana, maana ukiendelea na kubisha pale ndipo utaona kawingu, utaona neema, utaona baraka, na hapa ndipo milango itafunguka katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaweza fanyisha hata mtu mtihani, uende mara ya kwanza ukose kumuona, mara ya pili, ya tatu, uone neema ya Bwana ikifanya kazi kwa maisha yako. Usichoke na kuzunguka. Ukizunguka mara ya kwanza Jericho, uone hakuna kitu kimefanyika. Oh, usichoke, enda tena na tena, zunguka Jericho mara ya pili, enda tena na tena, zunguka Jericho mara ya tatu na ya nne. Nakwambia mara ya saba ikifika, kuta zitaanguka katika jina la Yesu Kristo. Usichoke na kumwendea Bwana, usichoke, usichoke na kuzunguka Jericho. Oh, enenda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kitambo ifike ya saba, kuta za Jericho zitaanguka. Kitambo ifike ya saba, kuta za magonjwa zitaanguka chini. Kitambo ifike ya saba, kuta za mikataba zitaanguka chini. Kitambo ifike ya saba, kuta za kukataliwa na umaskini zitaanguka chini katika jina la Yesu Kristo. Litie jina la Bwana Yesu, litie jina la Bwana Yesu, litie jina la Bwana Yesu. Oh. Sisi ni wale hatuchoki na kumwendeandea Bwana. Oh my Father, tutaenda mpaka kilindini. Enda mpaka kilindini, pale ndipo pako na samaki wale wakubwa. Enda endea Bwana pale kilindini, hapa ndipo pako na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, Yesu wangu, Mungu wangu. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, enda endea Bwana, enda tena na tena, Enda tena na tena, enda tena na tena, enda tena na tena. Ulienda mara ya kwanza, hakuna kitu uliona. Ulienda mara ya pili, hakuna kitu uliona. Yule mtumishi wa Elijah akaenda mara ya kwanza, akasema hakuna kitu, hakika nimeona. Akaambiwa kwea mara saba. Kukwea mara ya saba akasema nimeona kawingu kama mkono wa mtu, na hapo ndipo mvua ikanyesha. Kwa hivyo usichoke na kukwea, usichoke na kumtafuta Bwana, usichoke na kumuita Bwana. Ukikwea mara ya kwanza ukose kuona kitu, enda ya pili na ya tatu, kitambo ifike mara ya saba, Samueli atakuwa kwa mikono yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimefika Baba miguuni pako Bwana. Jana nilikuja, juzi nikaja Baba, na sijachoka Yesu. Nimekuja mara tena, nimekuja mara tena Yesu wa mbinguni Bwana. Baba milele, nimekuja mara tena na nitaendelea mpaka ifike mara ya saba. Mara ya saba ikifika, najua kuna vifungo zitaondoka, kuna mikataba itaondoka, na kuna baraka zitafunguka zaidi katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mwombe Bwana. Mwende Yesu mara tena na tena, mara tena na tena, mara tena na tena. Nataka nikuone rohoni, nataka nikuone kwa karama za rohoni. Mara tena na tena nimefika na kuomba karama za rohoni zaidi. Mara tena na tena nimefika Yesu, nimefika mlimani Bwana, nimefika mlimani. Mara tena na tena nimefika, nimefika mlimani Yesu. Oh my Father, usiniache Mungu wangu, usiache yule mama, usiache yule mwanarika, usiache yule mzee wa hekalu Baba, maana hakika wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo.